بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mwalimu wetu kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah ambaye ametuamsha siku ya leo tuko wazima na siha zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuwezesha kuweza kuitikia adhana ya Ijumaa. Si ujanja, si urefu, bali haya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Ni kila mmoja ambaye ameidiriki neema kama hii aseme alhamdulillah. Kuacha shughuli zako kuitikia adhana ya sala ya Ijumaa, hii ni tabia kubwa sana. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii. Pili, najihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka wao ndio waliofaulu maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira. Watarajia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sisi miongoni mwao insha Allah. Ikhwata iman, khutba yetu ya leo biidhnillah tutakumbushana kikiwa kichwa cha maudhu: limadha nad'u Allah fala yustajabu lana. Kwa nini kila siku twainua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rabbi nipe hivi, ya Rabbi nipe hivi, Rabbi niepushe na hili, niepushe na hili, lakini hatuoni matokeo. Bali tukiangalia ndani ya mwezi wa Ramadhani, misikiti mingi ilikuwa inaomba nusra, hasa kama siku ya leo katika mimbari khatibu yote lazima anasema Allahumma aiza al-islama wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin. Mola upe izza Uislamu na Waislamu, e Mola wanusuru Uislamu na Waislamu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukiombea nchi mbalimbali, Allahumma ansur ikhwan muslimina fi Afghanistan, fi Palestine, kila mahali ambapo Waislamu wanatabu tuinue mikono kwa Allah wape nusra watu kama hao. Lakini limadha la yustajabu lana? Kwa nini kama hizi huwa hazifai kwa Subhanahu wa Ta'ala? Si ajabu ndani ya maisha yako uko na tatizo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku, ya Rabbi ya Rabbi, usiku na mchana, lakini hujaona matunda yake. Inakuwaje? Watoto wako hawasikii, ni watundu na watukutu, unainua mikono, ya Rabbi wasuluhisha watoto wangu, ya Rabbi wasuluhisha, lakini watoto bado wako vile vile. Aina almushkila?
Tatizo ni kwa ikhwata al-majid, kullu dhalik, yote hayo sababu tafritina fi dinina wa bu'dina an sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya yote kwa dua yetu katika matatizo yetu na kuondoa matatizo yetu na maradhi yetu ni kwa sababu ya kwamba Waislamu tumewacha Uislamu, ni kwa sababu Waislamu tumetupa sunna za Bwana Muhammad sallallahu alaihi na mafundisho yake wanafundisha. Unaona, kila tukiinua mikono unabakia uko vile vile, mwombe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uko pale pale, hujabadilika. Wa hadhani al-amrani alkitabu wa sunna huma manba'u an-nasri wal-izza wal-karama. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hivi vitu viwili ndio machimbuko, ndio chanzo cha sisi kupata nusra Allah subhanahu wa ta'ala, ndio chanzo cha kupata ushindi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio chanzo cha kupata utukufu Uislamu na Waislamu. Lakini kwa sababu tumekitupa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tukaachana na mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ndio nakuta matatizo kama haya yametuzingira kama Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne 14 ashatuambia kwamba taraktum fikum thaqalain au taraktum fikum ma in tamassum bihima lan tadillu ba'di abada, nimewachia vizito viwili ama nimewachia mambo mawili, nimewachia vitu viwili ambavyo kwamba mkishika vitu kama hivyo hamtapotea kabisa maisha yenu. Lan tadillu ba'di abada, baada ya kuondoka hamtapotea. Kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo vitu kama hivi baada ya kuvishika, bali tunavipiga vita. Hatutaki kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki sunna za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bisababi hadhihi al-bu'd, kwa sababu ya umbali huu ukiepuka kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuepuka mwenendo wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa uqibat al-umma bialwani min al-uqubat, ummati Muhammad umeenda kupewa adhabu sampuli mbalimbali. Wa min ashaddiha wa akhtariha, miongoni mwa adhabu ambayo ni mbaya zaidi na ni hatari zaidi, adamu istijabati dua au taakhur istijaba, ni kutojibiwa dua Muislamu au kuchelewesha kujibiwa maombi yake anayoomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwenda kukitupa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kutupa mwenendo wa Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famadha yaqulu shar'una fi hadhihi alqadhiya? Sheria ya Kiislamu inasema nini kuhusu hili swala? Qadhiyatu adam istijabati dua au taakhur istijaba, swala la kutojibiwa dua ama kucheleweshewa kujibiwa dua. Ikhwa al-iman, inna istijabata dua laha shurutun, hadha min nahiya. Kujibiwa dua kuna sharti zake. Si ile mikono rabbana atina fi dunya hasana, kula fikiria ile mechi kwa nzuri, si kwa huko Allah subhanahu wa ta'ala, lakini memory yako ya akili haiko katika Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, ni ulimi peke yake unateka. Dua kama hii haiwezi kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kujibiwa dua laha shurutun, ila sharti. Wa min nahiyati ukhra, na upande mwingine istijabatu dua laha madan ma'lum, ni kwamba ina upana maalumu, wa waqtun muhaddadun, na ina wakati maalum uliopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yujibu Allahu fiha da'i an fi waqti alladhi yurid. Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu maombi yako ule wakati wewe alipanga wakati atakujibu dua yako. Wa bil kayfiyati allati yuriduha subhanahu, na Allah subhanahu wa ta'ala wewe umeomba dhahabu, anajua namna gani atakujibu dua yako, hawezi kuletea safari nyingine. Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahbab, innama yastajibu Allahu du'a, Allah subhanahu wa ta'ala hujibu dua min qaumin badalu ma Kufanyaje? Kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda mbele. Nguvu hizi wanazitoa, wazitolee nguvu zao kuweza kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwa sababu kupigana kwa sababu ya ardhi, kupigana kwa sababu ya siasa, kupigana kwa sababu ya wanawake, la. Nguvu hizo wanazozitoa wanazitoa kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ile mbele. Kalimatu la ilaha illallah kietu wanajitolea katika aya zinasema mjitolee kuitetea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali yenu na nafsi zenu. Sasa Waislamu wanajitolea nafsi zao na mali yao, nguvu zao, fikra zao, maarifa yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwajibu dua watu sampuli kama hii, kwa sababu nasra iko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unataka nusra Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jaribu kujitolea muhanga kwa kila sampuli, kwa kila anwaa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Wallahi ni amri ya Subhanahu wa Ta'ala, dhamana Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua. Ikiwa wewe utajitolea muhanga kupeleka mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru. Kadhalika min shuruti istijaba, miongoni mwa sharti za kujibiwa dua ya Muislamu an yakuna al-khattu mawsulan bainak wa baina Allah, ile mpangilio yako inafungamana kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo umeonekana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpaka uende kwa babu. Kwanza kuja kwa nani? Kwa babu, ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa babu. Uende kwa mzimu, uende kwa mapasta akakuombee. Pasta akasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Miungu wangapi hao? Watatu. Na wewe Muislamu umeenda pale, wameinua mikono Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wama duau lkafirina illa fi dhalal, haikuwa dua ya Wakristo ya mapasta wanaoombea Waislamu ila ni upotofu. Miungu watatu waomba vipi hao? Ikhta mafungamano yako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe ya kisasa, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, tawassal bikitabillah biasmaillah. Hivi ndivyo inavyotakiwa ikhta maji, si kwenda kwa babu, si kwenda kwa mizimu, si kwenda katika ushirikina, kwenda kufuata pasta. Tena anapenda Muislamu anasifia ile pasta naombea, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu mzima huyo anasali asema yule pasta anaombea, tena muda mrefu anaombea, anamshirikisha Subhanahu wa Ta'ala, anamkufuru Subhanahu wa Ta'ala. Leo unafurahia anaombea sana. Mtu kama huyu vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjibu maombi yake? Kwa hivyo fanahnu qata'na ghalib al-khututh bainana wa baina Allah, sisi maisha yetu tumekata uhusiano wetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumekata uhusiano wetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, twamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nartakibu al-mubiqat, tufanya mambo makubwa makubwa ya kuangamiza. Tukisema mambo masaba ya kuangamiza Muislamu, akataja al-ishraku billah wasihiri, ndio uchawi, ndio kinywaji chetu, ndio chakula chetu sisi kama Waislamu. Zinaa, kuua kwa kila njia yote ile, muhimu kuua. Khumur, mtu anasema mgokaa bana, hakuna hadithi bana wala aya imesema mgokaa ni haramu. Alimuhimu ajiharamisha yeye amwasha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataka aya imesema hashishi ni wakubali kwamba kweli mgokaa au miraa ni haramu. Ila anajua kwamba nikishatafuna huu mgokaa ama hii miraa, akili yangu ina change, ninazungumza wewe kama niko normal, siwezi kuzungumza kama yale, nafanya vitendo kama visema kisawasawa. Kisha leo bado wanatafuta hoja za kuhalalisha mgokaa na miraa. Huu ndio muamala wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sisi tuinua mikono tuambia ya Rabbi ya Rabbi, vipi? Huku kumchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumechezea sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu zake, tumedharau faradhi zake. Muislamu aambiwe ndani ya maisha amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo ndio lengo, lakini anatafuta riziki kama kawaida. Riziki hiyo unatafuta wewe na kusababisha wewe kwenda kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeenda katika kampuni, katika shirika fulani, umeingia dhuhuri, Imesuja swali kutoka saa 12. Hiyo riziki hiyo wafikirie kwa sababu gani? Unamuuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kula riziki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunadharau sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala ni kila wakati. Sasa wewe dhuhuri imekupita, asri imekupita, kwa wapi? Katika kazi utafuta lukma. Kisha na mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuomba atakujibu ombi yako? Mwingine asema na homa katika mwezi wa Ramadhani. Baada ya kuwa na homa amefungua, amekula, sawa, ni amri kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufungua akaenda nyumbani akastarehe na mke wake. Kisha baada ya kufanya hayo amekuja msikitini kumuuliza shehe, bana, vipi hili swala? Mimi nilikuwa na homa nikafungua Ramadhani. Baada ya kufungua kila nyumbani nikasalia mke wangu, vipi hukumu yake? Ikhwata maji, wewe kweli mzima. Ikiwa wewe umekosa nguvu za kufunga mwezi wa Ramadhani, siku moja imekushinda kwa sababu huna nguvu ya sababu ya maradhi, nguvu za kula mke wako zichukua wapi? Kama sikuchezea sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala au sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya tunawafanya kisha ndio mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kujibu dua yetu. La hasha kalla, haihata haihata, haiwezekani kabisa moja kwa moja. Ikhwata maji, tumeacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tutarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala kujibu dua zetu. Wewe tunatambia adinu nasiha. Ulimuona popote Muislamu anateleza, usimsengenye, mkabili hapo kwa hapo kwa njia nzuri, kwa njia yako. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati, si kumtukana, kumpigia makelele, mkejeli, la, mwite kando, mwambie ndugu yangu, wasemaje hivi na hivi bana, mbona unafanya hivi na hivi, si vizuri, kwa njia nzuri. Ikawa mkejeli, hawa ni wale wale bana, hawa ni wale wale, ni kejeli, hawezi kusikiza. Tumia hikma na maneno mazuri. Mwenyezi Mungu amwambia Musa alayhi salam, nenda kwa Firauni na Haruni, nenda kwa Firauni, faqula lahu qawlan layyina, maneno laini. Licha kama Musa Firauni alikuwa na kiburi kufikia mpaka sasa. Wewe tumia hikma, dini wasia, tumia hikma nzuri kumwita mwenzako aache mabaya kama yale kwamba anayatenda. Ikiwa wewe utaacha kumwambia pale, utamsengenya kando, ni hatari ya maji. Tumeacha kuamrishana mazuri. Ikhta maji, mke wako atoka nyumbani anajipamba yuko uchi, halafu wewe kama kiongozi umekaa pale unamwangalia, watarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru wewe, atakujibu dua yako wapi? Haiwezekani. Ikhta maji, ndio Mtume Nabii sallallahu alaihi wasallam, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkar, mtaamrisha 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 mazuri au mtakataza mabaya. Kama mtafanya hivyo, la yusallitanna Allahu alaykum ishrarakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasaliti, atawaletea waovu wenu wawe ndio viongozi wenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaletea wale waovu wenu wawe watawale ninyi. Tuangalie mjtama wa leo ikhtalamaji uko vipi? Tuangalie, tuanze na mzee mwenye nyumba kumi, yuko vipi? Ni mwadilifu? Ni mwaminifu? Yuko na sifa gani? Yuko hali gani? Wewe mwenyewe ndio unamjua, utajaza mwenyewe. Njoo kwa mzee wa mtaa, ana hali gani? Kila mmoja atakuwa na bila mzee wa mtaa, wachache sana ambao kwa pengine wana sifa nzuri, lakini kila mmoja msema bila mzee wa mtaa. Kwa nini? Tuache kukutana kwa kuamrishana mazuri na kukutana mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yusallitanna alaykum shirarakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaletea viongozi wabovu wawatawale nyinyi. Njoo kwa sababu chifu, njoo kwa chifu, panda juu mpaka gavana huko, mpaka rais, uko vipi? Kwa sababu sisi tumekaa kila mmoja ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, haiwezekani kupata maji. Lazima tuwe ni watu wa kunasihiana. Tuwe Sayyidina Ali, wewe Sayyidina Ali kuongoza mtu mmoja katika njia sawa ni bora kwako wewe kuliko kuna kupanda